Wacha nikwambie free. Mount Kenya wako nyuma yako. Mount Kenya wako nyuma yako. Kama Rigathi Gachagua jana alikuwa anaongea watu 4 million wanasikia 4 million. Jana Kikuyu zote mpaka watoto wao walikuwa TikTok, mtu anaongea. So Kenya 2027, Kalonzo naye hawezi toa Ruto. Hiyo ni kweli yenye iko. Kalonzo Musyoka atoe Ruto, ati Ruto amekaa nyumbani anarudi kuuza mayai. Ruto hawezi kubali kwa ujinga kama hiyo, hawezi kubali. Kalonzo naye hawezi. Kalonzo hawezi toa Ruto akupeleke Ruto nyumbani. Hatumdharau. Na mimi kama mmoja kwa pia nadharau. 2017 Raila alikuwa anaenda kupishwa hapo, inaitwa aje? Uhuru Park. Mimi mmoja kama wana nikasema no baba, no peace. No Raila, no peace. Nilikuwa nafanya kwa hoteli pale Ngara. Glory, mahali Glory iko. Ilikuwa lipo 15,000. Nikasema naye Mwindi Raila, ati Raila ako Uhuru Park, nikuje kazi, eri kazi kae. Hivyo ndio nilifutwa kazi. Kuja kazi yake wakaniambia enda Raila fanye nini? Akupe, enda Raila akupe kazi. Yule Mwindi alilaani, hadi leo sijapata kazi. Leo sijapata kazi. Sasa hiyo Stephen Kalonzo Musyoka ako kwa nyumba yake. Almost 1 hour mtoto wa nobody nimetoka. Kama ni mbaya ni mbaya, naenda. Nimechukua flag ya Kenya nikafunga. Natembea. People's President. People's President Raila anaenda. Kalonzo alitoka. Kalonzo alitoka. Ati Ruto pale, Ruto pale tu Kalonzo amesimama anapiga simu yake. Ati wa mtinda hata apige tu, apige tu. Wa anaweza toka mbio nyingine mbaya sana. Hujaiona. Mbio yenyewe hujaiona. Bwana Kenya inataka mtu mwenye ako strong. Kumbuka leo pia pale Busia. Leo usiku, leo asubuhi pale Busia kuna polisi Mkenya alishikwa. Wakenya wakaweka roadblock. Hakuna kupita. Hii nchi yetu ya Kenya tunaipenda na tunaipenda sana. Na watu pia wanapenda nchi ya Kenya. Na vitu zinafanyika kwa hii nchi yetu ya Kenya zinanuka vibaya sana. Hata mtu afanye asikie. Nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya tunaipenda. Tunapenda Kenya yetu. Hata watu wa nje wanapenda Kenya. For example, enda TZ. Mimi nilikuwa nashindwa kwa nini kila ikifika Disemba wasanii wa TZ ndio wanakuja Kenya. Kumbe tuko na pesa mingi. Wakenya wako na pesa na wana kazi. Mtu ako na pesa na hana kazi. Na wewe unakuja kutuambia atakuna pesa. Ba inajaa mpaka asubuhi. Wewe unasema atakuna pesa hakuna. Pesa iko. Wewe ndio hujui mahali ziko. Pesa iko. Kenya unaweza fanya kitu yoyote bado upate do. Kenya kitu yoyote unaweza fanya, fanya. Hakuna mtu atakuuliza. Fanya tu. Kitambo tulikuwa tunasikia, ukitaka kujulikana piga chief ujulikane. Walikuwa wanasemaga hivyo ni utangazwe. Sasa hii kidogo tu pap, media imefika kwa jela pap.
Pande moja pia William Samoei Ruto baka wave na angalie bila Mount Kenya ataweza. Sisi kama watu wa Raila, sisi ni wale wale tu, tutaamuka tupige na tulinde. Niliambia rafiki yangu Kimani Ichung'wah, bro, enda polepole. Kimani Ichung'wah, nilikwambia enda polepole. Ndio hiyo imeweza kukulamba bwana. Nyinyi mnacheza na William Samoei Ruto. Ruto huyu jamaa ni mtu wa kufikiria na kupiga mahesabu zake. Alituambia hapa tukirudi Januari, hii barabara ya Catholic to 17 itakuwa imeisha. Imepigwa viraka tupu. Ile lami yenye tuliambiwa tunajengewa viraka tupu, inakaa tu black and white, black and white, black and white. Watakuja kwa media waseme ati from 17 hadi bridge tumetumia 60 million, tunawangoja nyinyi. Tutapiga juu tulikuwa rada. Simiti ikiingia yeye tunaandika simiti mbili 2000, andika hapo. Tuna hesabu zote hii barabara, hesabu zote kuna kwa kichwa, hatutaibiwa raundi. Hakuna lami imefanywa, ni viraka imewekwa kwa lami. Iko yani lami iko na tu mlima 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 mlima. Na sisi tulisema hatutaki lami, tunataka kazi, maisha irudi chini. Utakula lami, ukula lami na uko njaa, ili kuwe kuna pale kuna matope na umeshiba. Tunangoja tuambiwe ati lami ilipigwa, tumeweka macho. Ya mwisho nikimalizia, ningependa kuambia watu wetu wa Muslim, assalamu alaikum. Watu wetu assalamu alaikum. Wanajua kwa lugha yetu tunajibu aje. Mosque yetu unaweza ingia saa yoyote yenye nataka. Kuna paybill, hakuna pochi la biashara, hakuna buy goods. Unaingia, unaswali, unaenda. Unaingia, unaswali, unaenda. So Moria wa Eastleigh. Wa Eastleigh. Juzi nimekuwa Eastleigh, na ukitaka kitu original, kitu yenye inakaa siku mingi, kila kitu original, fika Korea yoyote Eastleigh utapata kitu original. Enda Eastleigh. Ukitaka simu mpya Infinix, Samsung, yangu sisemi, enda Eastleigh utapata. Ukitaka carpet, ukitaka marashi yenye ukipiga pap 1 year bado inanuka tu hata kama umeoga, enda Eastleigh. Perfume. Watu wa Eastleigh, sisi kama watu wa Jacaranda tunawatambua vitu original chua. Ukitoka Jacaranda ukienda Eastleigh, fika hapo upate kuna bonus. Asanteni sana. Nimetusi muda.
ODM, nataka niongee kama kijana, nataka niongee mwenye anaangalia future yake ya kesho. Oh. Sahi ukiona venye Sifuna anaongea, oh, kuna kitu ameona, na kulingana venye Sifuna aliongea Rarieda akiwa kwa matanga, mimi kama mmoja kama kwanza, mimi mwana wa Sifuna ako nipendeza kitu kama ni mbaya, we ni mtoto wa nyumba, mungeitana, si unakuja kuambia Raila kwa macho yake, ungeficha ficha. So maybe kama utasimama senator tena, na nimesikia tena oh, Danstan Omari pia amesema hata yeye ametosa kukuwa senator wa Nairobi. Na tutaangalia, tuta wave. So Sifuna, angalia, hii nakuambia free kama rafiki yangu, wave, angalia party na raia. Ukiona bila ODM unaweza kuwa senator, endelea kufanya hizi vitu yenye nafanya, endelea kufanya, utapata. Lakini ukijua huwezi enda bila ODM, tafuta Ida uongee na yeye, tafuta Ida uongee na yeye. Ya mwisho nikimalizia, oh, Wakenya wenzangu, munaona venye sahii nchi iko, munaona venye watu wanapotea ovyo ovyo. Sisi hapa Jacaranda yetu, mmoja wetu alipotea hivyo tu kidogo tu, tunapigiwa simu amenyongwa akakufa. Mimi mmoja kibao ana wa siku hizi wa Chirungu. Kama niliona Kalonzo Musyoka anatembea na umbwa, sembuse mimi nisitembee na rungu. Kama Kalonzo anatembea na umbwa kila mahali, saa yake anaenda na umbwa kama security yake. Mimi miaja kama 1 hour niko na rungu natembea naye. Bro, unatoa gari.
Endelea.
Wacha.
Natembea na rungu.
Chief Justice Koome.
Kwa set my friend.
Ya tatu nitamalizia
Inua juu.
Edwin Sifuna ODM. Ningependa kurudi jana, nimeona yani niliingia kwa TikTok nikaona watu wako, kasema hey, leo nimekaa sana kama sijaingia TikTok, watu wameenda wapi? So kuangalia invite, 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 si nikaenda kwenda napata Rigathi Gachagua kwa TikTok akuna watu 4 million 4 million 4 million 4 million 4. Hata wangetumia Rigathi Gachagua shilingi moja moja hapo hapo hapo, Gachagua angetoka na 4 bilioni shilingi moja moja tu
ya kambe.
Unapata mjinga mwingine pia bado anatumia Rigathi Gachagua gift. Mtu yoyote mwenye alitumia Rigathi Gachagua gift, kupafu wewe. Gachagua akajua kumbe gift iko na pesa. Kaanza kuchukua time.
Kuchukua time. Gachagua anachukua time. Hii kwanza ni onyo. Ikuwe mara yako ya mwisho. Gachagua, mara yako ya mwisho TikTok. Na ukirudi tutakwambia TikTok kuna wenyewe. Rigathi Gachagua ndio kusema tu ukweli, mtu wa kwanza kuingia TikTok na kukuwa na watu 4 million. Haijaifanyika. Which means Gachagua alisema, sahi Gachagua akisema mimi Rigathi Gachagua, nataka president ya Kenya. Gachagua ingie TikTok one day 4 million. 4 million. Sasa tuseme ataenda TikTok kila siku. Na Kenya ni pesa. Kenya naye ni pesa. So ati unapata mtu anatumia nani? Anatumia Rigathi Gachagua kwa TikTok. Flowers, flowers kumpafu nyinyi. Na mimi almost one hour Gachagua anatumia baka lion. Hata mimi hata DC hakuna mwenye ametumia lion. Na kuna watu wanateseka, wanateseka, wanateseka. Mwatumii gift. Ati wewe ni mjinga unasema ati nitume tu kwa Rigathi Gachagua. So Gachagua tafadhali, tafuta, enda Citizen, enda NTV, enda Ramogi, enda KTN. Usijaribu kurudi TikTok tena. Hapo nimetoka. Chief Justice anataka justice Kenya. Yaani saa hii Chief Justice Koome endi saa hii anataka justice yake, na wewe mwenyewe uko chini kumpafu wewe Koome. Wakina Orengo wakaleta na trela mbili, tukakesha hapo, tukakaa, tukasema raundini mama, kila kitu iko sawa, Raila amechukua mapema. Tukafika tukasema tuko na Chief Justice, tutapewa tukuli, tumefunga, naangalia TV, kuja na meno yako, tunangoja matukio. None and void, none and void, none and void. Ai, hakuna hata moja hata mzuri. Yote ya Raila ilikuwa none and void. Kuangalia hii none and void kando, none and void kando. Sasa anataka justice. Ungefanyia Raila Amolo Odinga justice, tungesema ulifanya kitu. Kumekucha, na nakwambia free, unaenda Koome, unaenda na mtu yote rafiki ya William Samoei Ruto mwenye ananisikia, Ruto ana urafiki. Akiona unamkaribia sana, anatuma nani? Huyu mwenye anapiga watu makofi anaitwa nani? Oh.
Kibet, Kibet.
Oh, anaitwa nani huyu?
Farouk. Farouk Kibet.
Farouk Kibet. Na kupiga kofi. Juzi tu amepiga Kindiki kofi. Tuona sifa ati mimi ni rafiki ya Ruto, mimi rafiki kumpafu wewe. Uliona mtu wa AU, ule Raila sasa anaenda AU. Na AU ndio sasa imebeba kila kitu ya Kenya. Wa Kenya sasa kila kitu ya Kenya yenyu imebebwa na AU penye Raila Amolo Odinga anaenda. Juzi tumeona anaitwa sijui Abdul, ule wa nini? Amekuja huo kompyuta ya Raila Amolo Odinga. Kaingia Kenya. Kaambiwa pewa yake, akakataa. Izoke yenda. Lakini mimi najua raundi. Round, na tumesema hii raundi ya mwisho, hatusemi raundi tena. Raundi lazima Raila Amolo Odinga lazima apate hiyo. Hiyo ndio yetu ya mwisho. Na akili yetu iko hapo.
Na hata Ruto anajua vizuri Raila asipopata AU, anajua, si atajua, anajua Raila asipopata AU, anajua kitu kinafanyika. Sisi baba amesema tupende, tumependa juu ya Raila, na hiyo juu ya Raila, Raila kuenda AU, ndio maana tunapenda na tunaomba Mungu baba apate, na kuna wenye wanaomba Mungu pia Raila asipate AU, watu wa kufanyia pati kazi, wenye wanashikwa mkono, wenye wanakon watu, wale wenye wanashikwa mkono na Raila Amolo Odinga, au pia wamepiga magoti wanaomba, je, Raila ukienda nani atashikilia mkono? Mpafu nyinyi. Sasa utachaguliwa kulingana na kazi yenye utafanyia watu, sio party, ni mtu kimutu. Tutaangalia raundi, sio party, mtu kimutu. Tumepimwa akili ya kutosha, tumepimwa akili ya kutosha. Sisi pia tumefanya nini? Tumeona mbele. Na mavijana tusikubali kutumika. Kijana yoyote usikubali kutumika. Mimi Omosh kama 1 hour nimeamua. Na hata mtu asiniulize swali, mimi naenda tu kusimama Karen, naenda. Na mimi najua sitashindwa. Mimi Omosh wana ukiniangalia mimi naweza kura yangu naweza ibu. Mimi ati uone uibe kura yangu naenda nayo. Huwezi enda nayo. Lazima nikae kwa hiyo table round. Hata mimi nilikuwa MCA ya Karen. Nataka niende nitafute mabati nitengeneze ofisi by kesho. Nitakuwa na ofisi. Ukiwa na shida yoyote utakuja kwa ofisi hapo. Nitakuwa na ofisi yangu Karen. Penye nasimama kwa wodi yangu penye nasimama. Kama uko na shida yoyote, nyinyi mnafikiria watu Karen hawana shida. Mtakuja kwa ofisi hapo. Kuna watu wenye wako hapo ndani. Nimeamua na napiga, hata mimi nimepigania nchi. Watu wananiambia ati Omosh, kwa nini Omosh amesimama Karen? Ati Omosh enda Mathare. Pimwa akili yako kama ni mzuri. Kumbafu wewe. Ni mimi nimeenda Karen, sijapeleka, mimi nimeenda. Si hata walikuja kwetu. Kuvaa kwangu sasa nimeweza kuvaa kama mtu wa Karen. Unaona nimevaa kama mtu wa Soweto. Unaona, si nimeweza kuvaa kama Karen. Jaluo, ona venye nimevaa kama Karen. Na sijisifu. Na hata nikipata watu wa Karen, mimi hata nikipata, sisi watu wa Raila hatusemagi ati nikipata. Already mimi ni MCA nafanya kazi. Sisi watu wa Raila tunasemaga tumepata. Already tuko nayo. Tumepata. Mayouth wa Karen. Mnaenda kupata kazi. Basari nitagawa vizuri. Ofisi yangu nitapanga sawa sawa. Na ofisi yangu itafanya 24 hours. Ifungwe ofisi. Saa yote naingia. Area yangu juzi muona kitu imefanyika, ilikuwa ni Buruburu. Msichana kukatwa kama kuku.
Kuma, kuma.
Kuku. Msichana juzi amekatwa kama kuku. Lakini mnasemaga nani wanaume? Naambia wanaume, nani? Oh, hata sisi sio kupenda kwetu tukae na bibi, lakini maisha ni kuvumiliana. Ukiona imezidi sana, wacha kumuua, mwambie tu mama nani, oh, kuishi mimi na we, kuishi kwangu mimi na wewe naona siwezi. Toka uende. Usimkatekate.
Na ndio mnatuambia atatupea Kalonzo Musyoka president 2027. Na ulivyoona vile Mkamba alikatakata mtu into pieces akaweka kwa bag, na jiamini anatembea tunayo binadamu jana anatembea ni kama hajabeba kitu. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Wanaume, mwanaume, wanaume, wanaume, sijui ma-GNC nyinyi ndio mko na haraka. Naambia wasichana sahi, ukikutana mwanaume yeyote online, msichana, ukikutana na mwanaume yeyote online, mwambie unakuja, ni saa ngapi? Saa 7. Bas, chukua gari mwende kwa chief, mkutane kwa chief. Akikubali muende na yeye, chukua polisi moja ikuwe kama security yenu. Na wasichana nyinyi pia mwache kula pesa ya wanaume. Kama hutaki mtu, wacha kukula pesa yake, mwambie nani, sikupendi, toka tu. Mapenzi sio kitu ya kulazimisha. Mapenzi ni damu. Mapenzi inatoka kwa roho, sio kitu ya kulazimisha. Na mapenzi sio kitu ya kucheza nayo. Mapenzi sio kitu ya kucheza nayo. Huwezi niambia unakatakata mpenzi wako, uongo. Kuna mapenzi mwenye unampenda, umependa kitu unamuua. Mapenzi lady, basi tupeni mapenzi mpaka Ulaya, mtoe mapenzi gani? Na bado tunaambiwa ati huyo mtu mwenye amekatakata mtu akaweka kwa bag, ati serikali imetoa 21 days uchunguzi. Uchunguzi, tunangoja uchunguzi. Mwingine aliua watu kwa watu zaidi ya kasekwa kuwekwa ndani 1 week, ati ametoroka ameenda. Uchunguzi baki inafanywa hadi leo. Uchunguzi inafanywa. Uchunguzi inafanywa. Uchunguzi inafanywa. Ya mwisho nikimalizia hapa kwa Senate ya Nairobi, nataka.